Tasnia ya wanahabari na taifa kwa ujumla linaomboleza kifo cha mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela. Kulingana na familia yake, Mbotela mwenye umri wa miaka 84 alikuwa mgonjwa na akalazwa katika hospitali moja jijini Nairobi kabla ya kuaga dunia leo asubuhi. Rais William Ruto aliongoza Wakenya kumwomboleza Mbotela akisema atakumbukwa daima kutokana na kuwa machachari na vilevile kuwa kielelezo kwa watangazaji chipukizi.
Ijumaa asubuhi Wakenya walipata habari ya kutamausha kuhusu kifo cha mtangazaji nguli Leonard Mambo Mbotela.
Juzi siku ya Jumanne mimi nikarudi nyumbani hapa, wakati nilipoona amepata nafuu, sasa anaanza kukula na anaanza kufungua macho, anazungumza. Nikaona nirudi nyumbani nifanye shughuli zingine huku. Jana usiku nikapata habari kwamba kakangu amezidiwa, ni mgonjwa zaidi sasa na yuko katika hali ambayo si nzuri zaidi. Tukasema okay, acha tumuombee tu, Mungu atamsaidia. Tukalala. Asubuhi leo saa 3 hivi na nusu nikapata habari, nikapigiwa simu kwamba kaka yetu Leonard Mambo amepumzika.
Donald Mbotela anayeishi Mombasa anasema kakae alikuwa mgonjwa kwa majuma 2 kabla hali yake ya afya kuwa mbaya.
Kwa kweli tulipata mshtuko sana, maana hatukutarajia, maana vile tulivyomwacha anaendelea vizuri na kupata nafuu kama tulivyokuwa tuambiwa. Hatukutarajia kwamba jambo hili litokea ghafla hivyo, lakini ndivyo ilivyokuwa na tukapokea tu tukimshukuru Mungu kwa yote. Alikuwa anaugua maradhi ya pneumonia, alikuwa na low blood pressure ndio ilikuwa inamsumbua sana, inapanda inashuka inapanda inashuka, kucontrol ilikuwa shida sana, na pia madokta anasema nao pia uzee.
Nyumbani kwake huko Lang'ata jijini Nairobi, hali ya simanzi ilitanda, familia ikikusanyika hapa kumwomboleza mwenda zake. Rais William Ruto aliongoza Wakenya kumwomboleza Leonard Mambo Mbotela. Kiongozi wa taifa alimwomboleza Mbotela kuwa mtangazaji aliyejaliwa na kipaji cha utangazaji ambaye sauti yake yenye mvuto aina yake ilitamalaki na kutamba redioni wakati wa matangazo ya kabumbu, kikiwemo kipindi chake cha kipekee cha Je, Huu ni Ungwana. Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga alimwomboleza kama mtumishi wa umma aliyejitolea ambaye alitumia muda alioishi duniani kufahamisha, kuelimisha na kuburudisha Wakenya kupitia vipindi vyake elimishi. Balozi wa Kenya katika Umoja wa Mataifa jijini Nairobi, Ababu Namwamba, alisema Mambo Mbotela hakuwa tu mtangazaji bali pia mwalimu, mzalendo na mfano wa kuigwa na wengi walio katika tasnia ya wanahabari na nyanja nyinginezo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini KBC Agnes Nguna, kwa niaba ya shirika hili alimwomboleza Mbotela akimtaja kama nguli katika tasnia hii. Alibaini kuwa mwenda zake aliacha alama isiyofutika katika nyoyo za wengi kupitia kipindi chake maarufu cha Je, Huu ni Ungwana, na daima atakumbukwa na kuenziwa. Mhariri mkuu wa KBC Samuel Maina alimtaja Mbotela kama mtangazaji aliyekuwa na sauti ya kipekee katika tasnia ya utangazaji, akisema na nanukuu, "Nilifurahi sana wakati wote nilipotangamana na kutagisana naye huko nje na katika shirika la utangazaji nchini KBC. Alikuwa mwingi wa maarifa na mkarimu." Huku huzuni ikigubika familia ya mwenda zake Leonard Mambo Mbotela, familia ina imani ya kwamba maisha aliyoishi Mbotela yatasherehekewa sio tu na familia bali taifa zima. Kamchemenza, Darubini, eneo la Lang'ata, Nairobi.